Watu wale hawajafika kule wafanye majakuzi mazuri. Baada kuna watu mimi wanaona mimi si baada mimi hupenda watoto, napenda kucheza na watoto. Lakini kuna wengine napenda zaidi kucheza na wao kuliko wengine. Lakini sasa unakuta hata wale wasipendi sana kucheza na wao wanakuja sana. Yaani inabidi ujikase, lakini unasema hapa kuna tutoto tuko kwa plot yetu tuwili. Tunaitwaje? Kina sister. Turembo, tusichana tuwili hivi. Ni kama Feva na Rashi. Tuko tu tunafuatana hivi. Yaani una enjoy hata kucheza. Acha sikiza, mtoto wa sura nzuri tu vizuri. Wewe si muona na makamasi, mate. Sura inaambatana na uzuri. Unaona hata kenyewe ni kasafi. Lakini mwingine anatokea huko anakuja anakuangukia, unasema wacha nijikase, wacha nijikase tu. Nisivunje mtoto moyo. Mimi siwezi kuwa na take care tafadhali eh. So kina Mazi wakina nani wale wakao tunatarajia mtafanya majakuzi mazuri, si ndio? Eh? Akina Yvonne mtuletee handsome boy. Si ndio? Benji boy hayuko kwa nyumba? Ako wapi? Akina Benji boy, si ndio? Unajua mama Benji boy akikuletea msichana ndio wako wako kukaa na yeye. So anafaa afanye majakuzi mazuri.
Alete msichana mzuri.
Kwa sababu huyo ndio unakaa na yeye kama mtoto wako ukimlea. Lakini watoto wetu hapa wako smart, si ndio eh?
Ni warembo sana.
Tik.
Wako sawa.
Hata huyu wa Karo huyu wanajifunianga tu hivi. Ni vile wewe sijua. Baba huyo mtoto. Yaani amemfunikanga tu hivi. Amen. So kanuni ya mbegu inasaa kwanza mbegu alafu nyingi, si ndio? Tuelewe kwamba kanuni ya Mungu ni kwamba haumbi watoto kila siku. Hilo ndio nataka ufahamu. Kanuni ya Mungu ni kwamba haumbi watoto kila siku. Haumbi watoto kila siku. Watoto wanachukua sura na mfano wenu wa baba na mama. Unafaa ufahamu hilo. Mungu haumbi watoto kila siku. Watoto wanachukua sura na mfano wa baba na mama. Watoto wanarithi chinzi zenu. Watoto wanarithi vinasaba vyenu. Mnajua sisi tulipomwamini Kristo, licha ya kuwa tumechukua mfano na sura ya Mungu katika Kristo, hata mili zetu siko kwa jinsi na namna hiyo hiyo ya sura na mfano wa Mungu. Glory to God. Hallelujah. Ndio sababu inasema tumenunuliwa kwa damu yake. Sisi sio mali yetu wenyewe, si ndio? Tumenunuliwa na yeye. Mili yetu imechukua sura na mfano wa Mungu. Glory to God. So watoto wanachukua vinasaba vya nani? Vya baba na mama. Ndio maana kama pana changamoto kwenye damu yenu, panaweza pia pakawa na changamoto kwa watoto Wanaotokana na nyinyi biologically. Kama kuna shida kwenye damu, inaweza pia ikasababisha, inaweza pia ikaenda ama ikaingia kwa watoto biologically. Kama kuna changamoto kwa damu yenu, inaweza ikawa kwa changamoto pia kwa watoto. Na ndio sababu baba na mama mmoja wao akiwa na ugonjwa fulani, unajua ni rahisi mtoto apate, na ndio madaktari wanajaribu sana kuprevent, si ndio? Kwamba mtoto tumboni naye asiathiriwe na hiyo shida. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu ni uzuri katika Kristo Yesu. Najua hata kama umeokoka, ukizaa mtoto anatokana na jinsi yenu. Tuko pamoja? Hujaiona mtu akiwa na kibara alafu wanauliza ama hii ni ya familia. Si ndio? Hii ni ya familia. Kuna vitu unaweza kosa kuviepa lakini vikatokea kwenye mtoto wako kwa sababu ya aidha shida fulani katika hiyo familia.
Kuna research ya kisayansi kwamba mtu anaweza akatumia pombe kwa muda mrefu. So hiyo pombe ikawa imeanza kuingia mpaka kwa damu. So imemix mpaka imekuwa sehemu ya damu. So akizaa watoto, utapata mtoto ako addicted kwa pombe. Either na kama sio mtoto wake mwenyewe, mtoto wa mtoto wake.
Yes.
Utapata ni kitu yenye sasa imeingia kwa damu. So mpaka mtoto unazaa tu mtoto na anakuwa ako addicted. Ako addicted kwa pombe, ako addicted kwa sigara. Kwa sababu kuna mahali ilianzia ikaingia mpaka kwa damu. Na so wakati vinasaba mtoto anatengenezwa, kuna damu yenu yote inaharibika.
Yes.
So nadhani kitu imejirudia tena.
Yeah.
So ni vizuri pia kuwa mwangalifu kwa vitu kama hizo pia.
Hebu Matthew ametengeneza zaidi, tumeelewa. So neno uzao ama mbegu linaelezea visasi kwamba moja kisha nyingi. Narudia, hili neno uzao ama mbegu, hili neno uzao ama mbegu linaelezea visasi kwamba inaanza moja kisha nyingi au moja kisha wengi. So hiyo ndio kanuni ya mbegu kwenye Mwanzo. Inaanza moja, kama ni kisasi ni moja, so ni visasi. Maanake anaongelea neno uzao, mbegu, visasi. Linaongelea moja kisha nyingi au moja kisha wengi. So utaona kwenye Mwanzo penye tumesoma Mwanzo 1:11, 12 inaongelea kwanza ni moja alafu nyingi. Haleluya. Moja alafu wengi. Sasa kwa Ibrahimu kunakuwa na Ibrahimu alafu uzao wake. Ibrahimu alafu uzao wake. Kuna Ibrahimu kama mmoja, kuna Ibrahimu kama mmoja alafu kuna wengi kwa jinsi yake. Nataka kuelewe vizuri. Kuna Ibrahimu kama mmoja alafu wengi kwa jinsi yake. Kumbuka Ibrahim anaambiwa uzao wako utarithi nchi hii na napatia uzao wako hii nchi. Ni ahadi ya Mungu kwa uzao wa Ibrahim, Ibrahim na uzao wake. So kunakuwa na Ibrahimu mmoja alafu kuna wengi kwa jinsi yake. So hili neno his kind, hili neno his kind au kwa jinsi yake ni neno la Kiebrania MIYN. Hili neno neno hapa his kind, kwa jinsi yake, kwa jinsi yake, his kind ni M-I-N, M-I-Y-N. Mimi sio litasomekaje hilo? MIYN. Neno la Kiebrania MIYN.
Linamaanisha kind. Kind. Kind ama wakati mwingine linamaanisha species. Species ni S P E C I E S. S P E C I E S. Species. Watu wana pronounce tofauti tofauti, si ndio? Lakini ukielewa kuliandika inakuwa bora. Species ama species wakati mwingine linamaanisha hivyo. So anamaanisha wanadamu ni aina yake. Wanadamu ni aina yake. Wanadamu ni aina yake. So tunaweza tukasema, sorry, so species, yani ili neno M I Y A ana maana ya aina, ni aina yake. Ni aina yake. So tunaweza tukasema wanadamu ni species ya viumbe katika wanadamu. Tunaweza tukasema kwamba wanadamu ni species ama species ya viumbe katika wanadamu.
Nasema wanadamu ni species katika viumbe ama?
Katika viumbe katika wanadamu. Wanadamu ni species ya viumbe katika wanadamu. Wanadamu ni aina, wanadamu ni species ya viumbe katika wanadamu. So pia acha nilete hivi, ni kama mfano ukiona Mchina utajua huyu ni Mchina. Manake hiyo ndio aina. Tuko pamoja? Hiyo ndio aina, au tunaweza tukasema ndio kwa aina yake. Ndio kwa aina yake. Ukiona Mchina unajua huyu ni Mchina. Umwambiwi kama umeshaiona Mchina utaambiwa huyu ni nani, utajua huyu ni Mchina tayari. So hiyo ndio tunasema nini? Hiyo ni aina au ni kwa aina yake. So Mchina huyo akija sae mtu mweusi, hiyo itakuwa ni changamoto. China akija sae mtu mweusi itakuwa changamoto. Na wimbo mmoja mwimbaji aliimba kwamba mtoto kasaa mtoto wa mama kasaa mtoto wa kwanza. Inaitwa? Mtu ametaja vizuri kabisa. Stella wangu, si ndio? So huyo wa kwanza akapelekwa pelekwa tu hivi. Lakini akatokea mwingine. Ai. Sio Stella, kuna
Ile ni mtoto nini?
la kawaida ya Stella na mnini wake mchapani mfupi. Kuna wimbo nimeisikia ni ya zile nyimbo za kitambo hizo tu kama za kina Stella.
Anapenda mpesa, mtoto sijui katokea Muhindi. Ile nimekaliwa sijui.
Mtoto anatokea tofauti.
Awe mama awe.
Yes. Akauliza mama hapa na kumeendaje hapa? Alafu akatanganywa hivyo, true, basi umeelewa wimbo. Sasa alipokuja mwingine, ai tofauti tena. Sasa na huyu tusema ametoka wapi? Sasa inaitwa kwa aina yake. Kama akaila ni kako wapi? Wewe weusi, kama weupe utapotea potea, wakati mwingine unapotea potea. Mpaka kibaki tu na huo weupe tutakuwa tunaangalia ila tunaangalia Judy. Acha tuache hayo. Judy ni mweupe, amoni.
Na lakini
Amechukua ya kina Judy, si ndio?
hapana, amechukua ya mama. Amechukua ya mama yake.
By the father wetu in law alikuwa mweupe by the way. Mama pia na amekumbusha ya. Yaani baba yangu yani.
Baba yangu yani. Baba alikuwa mweupe kabisa kwetu. So ila yako. Tumeshamaliza kesi. Kwa sababu pia lazima kuna doubt inaweza tokea, si ndio eh? Kasema ila hapa usio umechezwa hapa hivi. Lakini unafanya utafiti, si ndio? Unajua ya kuna mtu. Kuna mtu yuko. Mimi nawafundisha namna kuelewa haraka kujua huyu nimechezwa. Ama watu hawachezwi. Mnajua kuna wanaume wanalea watoto si wao. Ulichezwa vizuri vizuri. Okay. Hiyo mnisikii nyinyi. Haya, acha ninyamaze. Wakati utakuta chenye ninaongea, alafu utasema pastor, hebu njoo tena. Can you prophesy now? Lakini tunaomba na kupokea kwamba wasichana wetu walioko hapa leo hawatacheza huo mchezo, si ndio? Wale ni vibaya wakati hebu nikuulize, mtoto wako akuja kuambia, mama, sasa hapa mcheze kama nyinyi. Hapa niliharibu maneno, nilicheza vibaya. Sasa wakati watakuja kuangalia hapa na pale, mjue vile mtacheza, mseme kabisa huyu ni wa kwetu. Tunaomba na kupokea kwamba wasichana wetu watakuwa wazuri, si ndio eh? Watakuwa wazuri na watakuwa na watoto kwenye ndoa, si ndio? Hii maneno ni ya nguvu naongea hii. Maana ikikufanyikia utasema kweli pastor ulisema hii maneno. Hata kama we ni mama, msichana wako akuja kuambia amefanya hivyo, huwezi kuwa na amani. Maana swali lako, je, wakati huyu mume atakuja kukundua, kutakuwaje? Kutakuwaje? Wengine watamwambia sema tu ukweli, wengine wamwambie wewe ukisema ukweli utaharibu. Sasa inakuwa ni story mingi sana. Eh? Oh, Mungu atusaidie. Wale ambao bado mnafanya hivyo, Mungu awasaidie mkae tu hapo hapo. Haleluya. Ile si bado unaongeza? Yeah. So unabii unakuchilia vizuri. Sami, ukijeshwa inaumiza. Tulia tu hapo, inaumiza. Unajua mimi sitaki. Unajua nikisema hii maneno, nikisema tunaomba na kupokea, unafaa unaitikia kwa nguvu. Kwa sababu ikikuja ika happen, utakuja kukumbuka na pastor alisema. Na wakati ule akiomba maombi yake nilikuwa nasema moyoni, hii hata haina nguvu sana. Hiyo inaweza kufanya ukakosa amani kwenye moyo na ukajiua, si ndio? Na Mungu awajalie pia wanaume wote walioko hapa, ukioa bibi unakaa naye karibu na wewe. Nakuwa ni kibeti cha kwako. Usipeleke akae nyumbani.
Utagongewa.
Ya mimi natofautiananga sana na mtu anapeleka bibi nyumbani aenda alime.
Yatunze
Yaani umeoa mfanyakazi yani. Achunge ng'ombe ati. Ati atengeneze boma.
yachunge boma.
Kwani boma leo sitengenezwe na wafanyakazi? Unafuata tu mtindo wa wazee wa kitambo.
Atagongewa na watu wa nduthi.
Eh?
Atagongewa na watu wa nduthi.
Andu ni watakatifu wewe. Huoni vile wanahubiri injili kwa street tao wewe? Wewe moka ni unaongea aje wewe?
Ushago.
Ah, ni watakatifu bwana. Wameokoka kabisa. Wewe moka ni waja zako wewe.
Hapana, si wote.
Ungesema tusee twa ulevi ulevi huko nyumbani. Wewe kuna tusee twa ulevi ulevi huko nyumbani huko. Tumechapa yani. Bali ni vizuri kaa na mtu wako karibu hapa kwa hapa, si ndio? Mkilala njaa mnalala wote na mlee watoto wote pamoja.
Lakini unasisimuka tu ati unajua nyumbani wanasema mama aenda kae nyumbani, atakaje Nairobi, boma litakaje. Unajua wakati mwingine watu wanawaza kishamba shamba. Mimi na akili yangu vile unaniona hivi, huwa siwazi nyumbani. Nawaza kununua shamba hapa hapa Nairobi, nijenge hapa, nijenge familia hapa. Kwa mimi waza kuita mamangu kwenye shamba kwangu. Mama kalika hapa. Kitengela huku mashamba iko tu nyingi. Wewe unawaza kwenda nyumbani. Ila wewe waza kwenda tu. Na ndio mimi siku zote hata nikiwa kwa kasi kule, naingianga hiyo fururu, nawaambia sisi ndio wenye Nairobi. Sisi ndio tunamiliki huko. Naambia Wakikuyu. Wanasema ni kweli brother, you are true. Naambia sisi ndio wenye hii tunamiliki Nairobi jameni. Kuna akili nyingine ya ushamba, akili njinga kabisa yani. Yaani unawaza tu, hakuna mtu anakaa kwao anaendelea bwana. Wewe siendelea na kwenu.
Ukweli kuna mtu niliambia saa hizi nikiwa na pesa nikitaka kununua shamba, nanunua mahali penye ninaona hapa in future itakuwa na pesa, sio tu mahali.
Yaani na akili yako tu mzuri tu hivi. Ati unaenda kujenga korofa kubwa nyumbani. Ya nini?
Utakufa kabla ukae ndani.
Hata barabara shida ya kuingisha gari. Kikorofa ati uonekane wewe ndio kusema. Wakuona ulikuwa unakaa Nairobi. Yani mimi kila kimejaa hapa. Mimi natafuta hela za kununua shamba mjini.
Tunapeleka sofa set nyumbani unakalia mtungi.
Bwana.
Ati maisha ni nyumbani.
Na inaharibiwa na mchwa huko la wesa hiyo na
Unajua by the way, sisi waamini hatufai kufikiri kidunia. Tunafaa tufikiri tofauti na watu wengine. Mati, wewe umesaliwa wapi huku? Alafu na
Alafu anapelekwa Nyakemencha kwenyewe.
hata maisha yenyewe ukienda nyumbani itakuteke muda ndio cooperate. Wanawake wa watu wamepelekwa nyumbani. Bwana anakaa Nairobi, anakula supu, anakula vizuri, anakula maembe, anakula kila kitu, anametameta. Akienda nyumbani anakuta mama amejaba. Nimeshangaa sana kusikia mpaka wamama wameenda kutafuta kununua michanga ya fedha kule, ile taabu ile ya kufanya fanya hivi. Inahuzunisha. Maisha mamangu aliona, mke wangu aone. No! Mama amekaa Nairobi, tumechapa na yeye kule, maisha masumbufu, kulimia watu ndio tule, baba huko anakula. Alafu siku moja nakumbuka vizuri baba akatoka Nairobi akakuja. Yaani niliona kama ameongeza urefu na kanona, alafu aliponisalamia mkono yake imefura hivi, imenona, kaka mkono kangu kameishia ndani bwana. Mpaka nikasema huku Nairobi watu wanakula vizuri. Saa hiyo sisi ndio hao, mama ameishaisha tu, yani tumeelekea elekea tu hivi bwana.
Anangoja boma.
Ati anangoja boma nyumbani. Na mzee huku lazima atafuliwa nguo, wa kumpigia sukuma yuko. Niliwaambia hapa kuna nyama zilikuwa zinamwagwa kwa dustbin. Na mama anakula maisha, tukikula maisha nyumbani. Mimi hata kufanya class 8 ile mnaitanga index number. Wakati watu wanafanya index number, na mimi nilikuwa nimekuja Nairobi nipewe hela ya kwenda kuregister mtihani. So sikufanya. Nikabidi nipewe index ya mwisho. Na kweli ikanisukuma sukuma pia kurudi mwisho. Vitu zingine usicheze nazo my friend. Ilikuwa ina affect kabisa mtu. Maana aliniambia wewe sasa utafanyaje? Utaangukia ya mwisho.
Hata mtoto tu mwerevu kuipatia index
Ya mwisho itamuaffect bwana. Baadaye ilini affect pakubwa. Na ikanibulu kabisa nyuma hivi. Mama alitaka hata wale wa kutuombea wanakuja wakiomba mate ikitoka kwa mdomo na kuangukia, wanasema sasa hapa tumepona.
Alafu mwisho wa siku tunampea mahindi anaenda nayo. Asikupita vile. We.
Ni huruma.
Kaa na familia yako Nairobi, it's okay? Mkihamia Mombasa mnaenda na familia. Ni watu wako, ni damu yako kabisa hii. Yaani Margaret tu bila ako hivi anakaa Nairobi, amepata mchumba, sasa anaenda kalima nyumbani. Real.
It makes sense.
Kweli na make sense aje? Mimi mkangu ndiye akae Nairobi imenikarimu. Waliongea majirani, bibi atakaje Nairobi? Kwanza wananisukuma tu akae nyumbani. Na mimi nikasema wa kwangu ni wa kwangu, si wa kwao. Mimi sijaoa bibi wa mamangu, sikuoa bibi wa baba yangu, ni mke wangu mimi. Iwe mbaya mbaya. So wewe peleka nyumbani. So tunatusai nyumbani. Tunachangamka. Maana unajua shida, bibi akishakaa nyumbani amechapa, anaingia nanga na tule tusee. So inakaa level moja.
Unashinda unaona sura tofauti.
Sasa huyu tusee tukimwambia njoo, hawezi kataa. So ameingiana ni level moja. Lakini ambia bibi wa kwako saa hii aende nyumbani, ila Judy akienda nyumbani hata wiki moja huna wasiwasi. Hata kama mwezi moja huna wasiwasi kwa sababu klasi zao si hizo, si ndio? Hiyo sio klasi yake bwana. Ala. Lakini hebu mpatie kae kae mwaka mmoja uone atakuwa amefanana na wameingiana. Kwako watakuwa anakaa anatoka saa 4. Mwingine akija sasa anakaa atoki. Nakumbuka vizuri mamangu akikaa nyumbani, mama akikaa nyumbani. Tukikaa nyumbani. Wakati mmoja mzee mmoja kwa familia yetu nyumbani kule. So akawa amekuja kwa babangu mwingine hapa hivi. Sister Milia anajua pale. Sasa najua kulikuwa na pombe pale. So akawa amekunywa kidogo. Sasa si akitoka huko lazima apitie hapa kwetu hivi aende. Sasa jamaa hakupita akafuka aende, afuka aende, ni kama vile unaweza pita pita hapo uvuke ng'ambo hili. Sasa jamaa alienda akaingia kwa pafu. Sasa sijui mamangu what happened. Sijui alipataje kujua, akachungulia, akaona jamaa ikwenda, iko ndani ya pafu imejificha pale. Hatukulala kwa hiyo nyumba. Tulienda kulala kwa huyo babangu mwingine. Kwa sababu wewe alikuwa anatetekea nini?
Aingia huko gate.
Yes. Angeshika mtu.
Ingeshika mtu.
Unacheza wewe. Sasa hiyo mtu anakuja usiku na apishe mlango ni kama kuna kitu kimehappen hatari hatari. Ukishafungua tulitoroka kwa nyumba.
Mkaacha nyumba yenu.
Unaona majaribu kama yale unajaribu mke wako. Mama yetu amejaa pale. Kama kuna mtu alitamani mama yake anone kama mama wa mama wengine ni mimi. Unaangalia mama yako, naangalia na wengine, yani unasema tu kweli Mungu. Unahurumika tu yani.
Unasema hapa kuna upendeleo.
Wakati mmoja nakuja Nairobi kuja kutembea, mama ametusukuma tu kukuja. Shahidi ndio huyu. Na sasa hiyo tunakuja huko baba, yani mnaingia leo, baba ameshawapangia siku ya kurudi. Na mko mnatamani mkae kae. Sasa kwa hiyo wiki moja 7 days nilikuwa nawalisha kama punda. Hawa wanakula wiki moja, tukirudi nyumbani tumenona. Angalau tunangarangaria nyumbani kidogo. Hata wanatoka mjini. Kwa sababu mumeisha, maisha ni shingo tu. Angalia picha, angalia picha za kitambo, ni shingo tu imefanya hivi bwana. Wewe nilikuwa na make sure kwa wiki moja ni hawa. Nakatia kila mtu ukali, namwekea kwa sahani, namwambia hapo utakunywa na maji. So unajua ukali na maji inapondeka haraka haraka na meza haraka. Kubwa hivi. Hakuna otherwise.
Yeye na Jeffrey yule wa keyboard yule. Wale tumeteswa sana na maisha. Halafu unataka pia na wewe uteseke hivyo. Kaa na familia yako. Hallelujah. Enjoy maisha, si ndio? Enjoy haya maisha. Glory to God. Genesis 17. Nataka tumalize, hatuna muda, muda umeisha. Genesis 17 1.
Mwanzo 17. Mstari wa kwanza anasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Endelea tu kusoma mpaka 7.
Mstari wa pili, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
So Mungu anaongelea kusitisha Ibrahim amsitishe.
Mstari wa 3, Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia, akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Sasa anaposema utakuwa baba wa mataifa mengi, hii inaonyesha kwamba anatafuta mtu mmoja ambaye kupitia huyu mtu watu wengine watatokea. Yeye anakuwa kama chanzo cha watu wengine kutokea. Tuko pamoja? Amen. Endelea.
Mstari wa 5, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Na hapo ndio watu huwa wanafanyia dedication ya majina, kubadilishwa majina na watu. Haya majina tulisema majina yenye iko kwa kitabu cha Mwanzo yana maana yake, si ndio? Ni fundisho. Alikuwa na fundisho. Yalikuwa na fundisho, lakini sasa nafikia shida ya kukaa na akili njinga hapa hivi. Alafu na shida mingi za watu. Ndio utaona hata wakizaa watoto wanawataja majina kulingana na maisha yao, si ndio? Maisha ya shida zile zile. So huyo mtoto anaweza akawa ni fundisho kwenye hiyo familia. Kama Jeffrey wetu ana jina. Jeffrey alizaliwa wakati wa ile njaa. Ile ilikuwa inaitwa njaa kunawa mara moja ile. Hiyo. Sasa kuna jina linalohusiana na hiyo. Sasa bahati ni kwamba yeye ako ndani ya nani? Ya Kristo. Lakini kama bado angekuwa nje ya Kristo, atafurukwa. Linafuruka. Amen. Hivi vitu ni reality, lakini ndani ya Kristo ndio sababu mwamini mjinga, mwamini ambaye amekataa kukaa kwa madarasa afundishwe, hivi vitu vitamkalia. Niliwaambia siku moja, mtu atamke maneno ya maneno negative kwa maisha yako, hapo unasema mimi nimebarikiwa, niko ndani ya Yesu, nini itafanyika? Wacha tuone, nimemwachia Bwana. Wewe ngojea uone. Yatakufuruka mbaya sana. Kwa nini itakufuruka? Nia yako, nia yako. Kuna sehemu ambazo shetani anataka ufike ili apate nafasi ya kukufyonza. Saa hii wewe unajua una Mungu, una Yesu ndani yako, umebarikiwa na Bwana. Lakini nia yako inaweza ikawa corrupt. Mshale unaweza ukarushwa ukakuja kwa nia yako. Ukasikia mtu anasema kuna watu wako hapa hivi, maisha yao imekuwa hivi na hivi, nyota yao iliibiwa. Oh, yani ulikuwa tu mzuri, lakini wakati ulisikia ukaanza ay. Jameni, namna ameeleza nyota yangu ilifanya nini? Iliibiwa. Sasa ukishapata kwamba nyota iliibiwa, kidogo nasikia kuna tangazo, ibada inafanywa mahali fulani ya kurejesha nyota. Oh, unasema haleluya, haleluya. Bwana alikuwa na makusudi na maisha yako. Hii imekuja kwa wakati mzuri. Wewe ndio wewe umepanga kila kitu, unaenda kule. Shetani anasema, bwana, shetani kuna sehemu ukiwa hawezi akakufuruka. Narudia, kuna sehemu ukikaa Shetani anashindwa namna ya kukufyonza, lakini atatafuta means akutoe kwenye hiyo sehemu, akutoe kwenye hilo kundi, ili uingie kwenye kundi ambalo sasa atasema umefika mahali nilikuwa nataka. Alafu wewe ndio umeingia kwenye hilo kundi, kama ni kanisa umeingia, alafu unasimama unashuhudia, unasema watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Haki hata kufika hapa ni ushuhuda. Saa hiyo kuzimu inashangilia, inapiga makofi, inasema haleluya, umefika mahali tulikuwa tunataka ufike. Sasa uko mahali pazuri, umeenda kurejeshewa nyota. Sasa hiyo unaanza kuinvestiwa mambo tofauti, mambo tofauti, mambo tofauti. Mwisho wa siku unakaa kama hukuwahi okoka. Mwisho wa siku mtazamo wako umetoka kwa Mungu aliye hai, umekaa kwenye miungu sasa. Kuwaza kwako, kuongea kwako imekuwa tofauti. Maisha inakaa kama inapepea pepea, siku moja mbili tatu umepigwa mwereka. Shetani anakufyonza na kila aina ya magonjwa, mambo mbalimbali inakuwa imekujaa. Shetani ni mwerevu sana. Haleluya. Ukikaa humu duniani unajua jamani mwerevu huyu. But shetani ukikaa mahali ambapo Mungu yuko ama mahali ambapo anastahili, shetani anashindwa, anatafuta means zote akutoe pale. Akishakutoa ndiye anaweza fanya sasa kila anataka kufanya kwako. So watu wengi wanakaa sasa, sisi tumeokoka, hakuna jambo linaweza fanyika kwetu. Wewe unaotanga mchana, sio unaota saa ngapi? Ndio sababu unahitaji kuomba kila siku. Tuko pamoja? Funza nia yako, elimisha nia yako na neno la Mungu mara kwa mara, kuwa mtu wa kuomba ili ushinde mishale ya ibilisi, ili ushinde nguvu zake. Haleluya. Siku zote jua na kujua, shetani ukishaokoka atakuzuia usiende katika mikutano ya ibada, atakuzuia usihudhurie ibada maombi. Haleluya. Kwa sababu anajua hapo nia yako itapata ufahamu wa kujua wewe ni nani. Na ukishajua wewe ni nani, utamfuruka, utamshinda. Haleluya. Wacheni attention bwana, kweni hapa. Ukiona unasusia mikutano ya maombi, mikutano ya mafundisho, jua shetani anakutafuta, anarusha mishale ili akutenge, ukae kando, ili akufyonze sasa. Huwezi kuwa mahali kama hapa, neno la Mungu linafundishwa kwa muda, watu wanaomba kwa muda, halafu upakie hivyo hivyo. Kama utapakia hivyo hivyo, huwa ni muujiza mkubwa sana kwamba uko hivyo ulivyo hivyo. Mahali watu wanafundishwa utambulisho wako ni akina nani, Mungu anafanya nini ndani yao, halafu upaki hivyo kweli? Mkristo hakai kama bendera fuata upepo, huku huko unasikia hii, unakula hii. Mkristo anakuwa straight forward. Haleluya. Tukisema kuna mikutano ya mafundisho, kaa ujifunze. Ni nia yako inaelimishwa. Siku zinakuja my friend, wenda usikue katika hili kutaniko, wenda usikue mahali hapa, lakini kile ulijifunza kitakusaidia. Maana kule nje unaweza ukajikuta umepaki powerless, hauna chochote ndani yako, na mwisho wa siku utasema tunaomba power. Ama nyinyi mjui kama Wakristo wanachanganyikiwa. Wacha kuomba, wacha kuja kanisani, kaa nyumbani uone kama utabaki Mkristo wa kweli. Hata wewe mwenyewe utakuwa unahisi kama ulikuwa unahisi kuna kitu kamekuzunguka hapa karibu ni kasuri ka utakatifu, utaona kapo kameisha. Utakuwa unahisi kabisa uko empty. Na ndio sababu shetani ataendelea kuleta mishale. Mtu anakuja tu, yani anaongea tu kitu simple, wewe unachukulia kuwa serious. Mtu anakuja tu ameanika nguo kwa kamba yake pale nje, yani unamfuruka, unamfuruka, unamsema maneno mazito, unamwambia unijuangi wewe, leo utanijua mimi ni fulani. Mpaka unajiuliza utakatifu ulienda wapi?
Mtu aliyekuwa ameokoka, imani uliyokuwa nayo uliachia nani? Ndio sababu shetani ana play kila siku, vita vya kila siku, kwamba usije kanisani, kwamba usihudhurie madarasa, usihudhurie maombi, wenda tu umechelewa, enda tu vile unataka. My friend, anatafuta kuweke kwa kona ili sasa afanye apendalo kwenye maisha yako. Utamshinda shetani wakati unajitoa katika hiyo hali. Nitamwabudu Mungu wangu. Tengeneza muda wa maombi binafsi, nenda mahali, jikusanye pale, fanya mkao wa maombi, omba, nena kwa lugha, omba kwa nguvu, omba kwa bidii. Utaona mkono wa Mungu, utazima mishale za adui. Haleluya. Baadaye mtu ambaye amekaa mbali na maombi, neno la Mungu, yani unakuanga mtu hovyo. Ukiona watu wawili wamekusanyika mahali wanaongea, hawa wananiongelea hawa. Ukisoma post kwa Facebook, hii inanilenga mimi. Yaani una kila kitu kikicha ni mshale tu unakurusha. Yaani kila kitu inakutunga tu, inakutunga tu, inakutunga tu. Pakuwa mtu wa utofauti. Haleluya. Morgan, ibada za jioni amekuja mara kadhaa. Jana nilikuwa nikihisi kwamba kuna kitu kitafanyika, lakini akikata tu pap na kimekatika. Maana haujui namna ambavyo watu tunapokea katika ibada za maombi, haujui vile namna ambavyo tunapokea wakati tunakusanyika pamoja. Hizo ibada tu tatu ni kama tatu zinaweza hesabiwa, hajakuja nyingi. Jana nilikuwa nikihisi kabisa kwamba kuna kitu. Kuna kitu. Na kiendelea hivyo atakuwa na ushuhuda mkubwa. Lakini umekuja ingine ukuji. Unakuja ingine ukuji. Alafu una expect aje? Ati unataka kuwa mtumishi mkubwa asiyeomba. Utumishi unaanzia kwa nidhamu. Hakuna mtu aliyezaliwa akiwa mchungaji au mtumishi. Unazaliwa, unaanza kufundishwa pole pole. Haleluya. Unajengwa pole pole. Namna unavyotii inakusaidia sana kukua, ili ukue siku zinazokuja ukue mkubwa, uwe mtumishi uliyeinuliwa zaidi. Haleluya. Tembea kinyonge nyonge tu, kinyonge nyonge tu. Nitaenda leo ibada, sitaenda ibada. Shida, unamwachia shetani nafasi ya kufanya kazi mzuri kwenye maisha yako. Tupate Wakristo ambao wanaweza vunja mikutano yao nyingine wakasema, sikuja hiyo sherehe kwa sababu nilienda kanisani. Lakini maisha ya siku za leo unasikia sikuenda kanisani, kila kilifanya nisiende kanisani, nilienda sherehe. Hii unyonge unyonge tunafanya hii. Alafu unatarajia watoto wetu watakuwa moto. I'm telling you, kama kuna hebu sikiza, iko hivi. Tangu inavyotakana, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili kinafaa kiwe bora zaidi ya kizazi cha kwanza. Kizazi cha tatu kinafaa kiwe bora kuliko kizazi cha pili. Tuko pamoja? Lakini kama kuna kizazi kimepotoka, kinaitwa Gen Z. Hiki si bora kuliko kilichokuwa. Hiki ndio worse. Ndio sababu waambie watoto wako siku zote wasikae kwa Gen Z. Hao watu hawataki hata kusoma, hawataki kazi. Hebu andika article kubwa, umwambie asome, Gen Z atakusomea. Wanataka vitu fupi fupi. I'm telling you the truth. Simu Itapoteza kizazi hiki. Hiyo simu kile walikuteka nacho, wamekuwekea vitu vya sekunde sekunde, dakika moja moja, haviwezi vikajenga akili yako, vinakupomoa. Akili inahitaji ufahamu, ukae ujifunze hivyo vitu. Yaani unaweka kitu dakika 2, dakika 1, sekunde, yaani kila saa ni hivi tu. Mtu anaweza chukua 1 hour, 2 hours, ni hivi tu, ile inafuata, ile inafuata, hata itaisha. Kama kuna vitu itaharibu watoto ni hii. Tuzuie watoto simu hii. Nilisikia mwalimu wangu akisema hivi, anaitwa ndio Bill Gates, nani mkubwa wa kompyuta hizi vitu za internet, ndio Bill Gates.
Kuna Mark Zuckerberg.
Aliongelea Bill Gates nafikiri. Anasema siku moja alimuona akiwa na watoto wake wanatembea. Kile alishangaa sana, walikuwa na vitabu, sio simu mkononi. Watoto wake wanaenda wanakaa wanasoma vitabu. Maana wewe umewekewa wapi? Tu vitu tufupi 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 tufupi. Saa hii ule ndugu alikuwa hapa akifasiri, alinishangaza akasema watu wameendelea sana. Siku hizi unachukua, kuna app unaweka tu vile naongea hivi, hiyo app inachukua notes. Yaani sasa hata hakuna kuandika notes. Bali alishangaa sana kutuona na vitabu. Sema tuko nyuma. Maisha mnayofurahia ya hii kitu hii. Hii. Angalieni watoto wanaosaliwa na hizi vitu. Kakisaliwa tu hivi ndio kanyamaze, kanapewa nini? Hawa jamaa hawataki masomo, mtu wangu. Wanataka kitu kinaitwa shortcut. Wanasema hiyo ilikuwa maisha yenu ya kitambo. Niliwaambia angalieni kwenye bunge linalokuja 2027 kutakuweko na ma-Gen Z. Gen Z watachanganya watu, watakuwa naongea sheng na vitu vya ajabu ajabu mpaka watu watakuwa wanasema sasa hapa kumekaakaje? Hata nidhamu hamuna. Hamjui mko wapi? Hamjui mko wapi? Gen Z wa Kenya na dunia mzima. Unajua dunia mzima ina Gen Z. Hawa waambia tu kwenda kuandamana na kutaka vitu vya mkato mkato. Naomba na kupokea watoto wetu Gen Z unaisha ndani yao. Maana yule atachagua kuwa Gen Z na damu ya Gen Z ndani yake ataisha. Ataisha. Gen Z sasa hii hawataki kuoa. Hawataki majukumu. Lakini wana visichana visichana wanazunguka navyo kwa barabara. Lakini maisha ya ndoa wanasema ni gharama kubwa sana. Ndio sababu Gen Z nyingi bado vimekwama kwa wazazi, vinalishwa. Nani wanaiba simu huku? Kitu wako nacho ni mbio. Ukichukua simu huwezi muona. Kama hawataki kazi. Hebu mwambie mpeleke kwa jua kali. Taka mbili tatu amehepa, hata alienda wapi? Amerudi nyumbani, mtaani. Nyinyi mlisikianga vitu Mboki? Mboki sijui Mboki, mlikuwa mnasikia? Ati mna form kikundi cha kupiga watu. Mmoja wenu akichokosa mnaenda kuvamia yeye. Si vitu kama hizi zilikuwa wapi? Huwezi mrekebisha Gen Z. Unaweza? Majority bado wako ovyo kweli.
Watubu na wakeuke. Angalia ibada zinazofanywa na majenzi kanisani. Tunamwimbia Bwana. Bwana anacheza, anaimbiwa vitu gani hapo? Kwa shida hii. Unaondoa dhahabu kanisani, wanaondoa nini? Wanaweka shaba. Hadi sasa ndio wanaleta watu kanisani. Ni Gen Z wachache sana ambao by the percentage ndogo wako smart. Wana focus. Halafu kitu ikawatanganya ati hawana kiongozi. Kuna mtu anakuwa hata wanyama wana viongozi. Saa hizi unaona wanatanganywa, sisi ni Sifuna. Jioni si ndio wanasema? Endeni mkue Sifuna. One time. Maji toka kwa damu ya GNC. Tembelea kwa mbarikiwa wa Bwana. Lakini bure utaisha. Bade, nyinyi mnajua ni vijana wangapi wamekufa? Tangu kitu inuke tu ikasema kizazi ya GNC.
Gen Z.
Mnajua ni wangapi wamekufa? Vijana handsome, vijana wazuri, mimi niliwajua. Kangemi nilikuwa nawajua. Unaingia asubuhi, unaambia ati kijana fulani amewawa. Mpaka unasema kai, future yote ya kijana huyu imeenda hivyo kaburini. Ni vita tu throughout. Ni vita tu. Wapenda vita. We buda wewe, we buda wewe. Mwingine ameiba simu jana. Yaani akuliwa tu kwa sababu alikuwa kwenye nilikuwa. Yaani hizi gari zinashukisha mikate hizi, vitu kwa matuka. Jamaa ameweka gari hapo juu kwa bonnet pale, wanashukisha vitu. Jamaa mmoja na nilikuwa nimemwona asubuhi na mwingine wakitaje simu ya mwingine. Akasema hiyo, kumbe wanajua vile inakuwa imechora. Akasema hii inaweza kuwa simu fulani. Hii hata ukipeleka haina kakitu. Na mimi nawasikiza tu. Sasa jioni mmoja akakuja akaongea na jamaa mwingine pale kwa stage. Kumbe yule anaongea na yeye alikuwa katika hiyo hali, akajeruhiwa mara tatu. Wazazi wake wakamnunulia pikipiki kwa kwamba maana alisema anafanya hivyo kwa sababu hana hela. Sasa akapewa pikipiki akatafutiwa stage ili apate hela. So mmoja mwenye anamjua waliongea tu kidogo, baada ya kuongea huyu kijana akatoka. Kidogo tu, hata haijaisha dakika 5. Mwizi, mwizi, ameiba. Huyu jamaa anakuja hapo, kuna tuka hapo kwenye tunasimamanga, ule mama anauzanga vitu pale, shuka shuka pale. Mbele yake ndio gari ilikuwa hapo. So huyu jamaa anakimbishwa hivi. Akakuja hapa akapigia kona hapa kwenye tulikuwa tumekaa tumesimama hapa, akapigia kona hapa akashikiwa hapa. Sasa unajua ndio huyu, mimi ndio huyu. Na jamaa wakati alikimbishwa, kuna pikipiki ilikuwa hapa mbele. So alikuja hivi akatupa simu hivi haraka, akatupa hiyo simu hapa ikapingirika hapo hivi. Paka. So tukawa tumeiona. Sasa jamaa akashikwa. Watu sasa, unajua watu wanachanga kama siafu tu. Sasa kidogo watu wamejaa. Jamaa, huyu ameiba, huyu ameiba. Na sisi hatuongei, kwanza tumetulia tu. So mmoja akamnyanyua ngumi hapa. Ngumi tamu ikaruka. Sasa bahati nzuri mwenye simu analihisi kwa sababu alimuona wakati alifungua mlango hivi akichukua hiyo simu, alimuona vile anachukua. Sasa akimkimbisha alikuwa anajua ako nayo. So jamaa akaangalia hivi akaona simu yake akashika kwa mkono hivi. So watu wakaanza kuuliza amekuibia nini? Na jamaa unajua anajifariji, kwani nimekuibia nini? Nimekuibia nini? Iko wapi? Nimekuibia nini? Sasa unajua watu wakaanza kumuuliza na wewe nini ameiba? Nini ameiba? So hiyo story ikaendaenda tu hivyo ikapotea potea. Tukaambiwa tu hebu tokeni hapa, kila mtu aende shughuli zake. Lakini angewawa kijana mdogo sana wa wenyewe.
Simu ya wenyewe anaenda kuchukua, ametarget hela pale. Wakishachukua simu zenyewe, wao wanauza pesa ngapi? Ukitaka kujua hawa watu ni wajinga mno, simu mtu amenunua simu 30,000, unaenda kumwibia simu, unaenda kuuza 3,000. Nani mjinga? Yaani ujinga mwingi. Kitu mtu amegharamikia, amenunua pesa zake za kutosha, unauza na ngiri moja. Halafu unajua kuna hizi simu kali kali, huwezi uza pesa mingi. Ukipeleka wenyewe wanakuambia wewe hii watakushika nayo hata leo tu. Hii inatrakiwa hii. Au unaambia nipeni tu hata kama ni 1,000 mimi niende. Unawaachia. Jamaa wanajua mahali pa kupeleka kusafisha, inaenda inasafishwa. Sasa 1,000 yeye anaenda kuuza na 15,000. Na mwenyewe alinunua na 30,000. Watu wafanye kazi na mikono yao. Tusimame. Tutaendelea Jumapili. Kwani wenye walituibia kanisani ni ma Gen Z? Kofia Gen Z ndio hii. Hiyo kofia huwezi niambia ni kofia mzee hiyo. Hiyo ni kofia Gen Z hiyo iko pale.
Hata jana usiku nilikutana na mmoja hapa kwa mlango.
Wapi?
Hapo.
Kwa mlango?
Eh, hapo nikifungua niingie.
Ha?
Alafu amejifanya ananiuliza, hii mlango inatoka hivi. Na mimi nikamuuliza na wewe umetokea wapi?
Unaona?
Venye alijua nimemuuliza umetokea wapi?
Eh.
Alirudi ni kama amerudia hapo juu akaenda.
Waja?
Eh.
Sasa mimi nasikia.
Alirudi hivi kama ameinama tu ameficha uso.
Haya, viti zetu tupeleke kwa nyumba kwanza. Sasa unajua hii mlango, unaona ukiinua hii?
Eh.
Ukiinua hiyo mlango hapo unaweza ona.
Ndani.
Hiyo mlango ukiinua hapo unaonanga huko.
Yeah.
Ama mnafikia mtu hawezi iba hapa mchana?
Anaiba.
Wanaibanga tu. Ma-Gen Z wote walioko hapa wamebarikiwa na Bwana. Amen.
Amen.
Watakuwa wazuri.
Amen.
Unajua ma Gen Z, by the Gen Z. Hebu niwaulize wale mko hapa hivi. Mama, watu wako wakikuuliza pesa nyumbani, wewe unaweza kasirika? Sizungumzii Gen Z, nazungumzia H ambaye si Gen Z. Unakasirikanga?
Hapana.
Uliza ma Gen Z wa saa hii hela. Ni moto ulao. Hela zangu wewe. Unajua wakati mwingine mimi huwa nakaa tu chini, mama hata akiniitisha hela, najua alinilea. Nimetaabika na yeye, ni haki yake kuniitisha mimi. Ama jameni, ama kwaje? Ha? Sikia. Kondoo, mfugaji kondoo anakula ndani ya kondoo zake.
Wake.
Si yale manyoya ilikuwa inatolewa, inauzwa. Kama ni ng'ombe, si unakamua maziwa. Wakati wote una watoto, unatarajia nini?
Mazuri.
Ha? Tuseme tu ukweli. Unatarajia nini?
Mema. Anisaidie.
Leo hii uko na meno unatembea. Kuna wakati utatembea na mkongojo. Ni nani utakuwa umetegemea?
Mtoto wake.
Wewe sasa ukiona mzee yuko Nairobi, kashoshi kanaenda kazini, ni nini wewe unajiuliza cha kwanza?
Watoto wake kwani
Kwani hana watoto? Sasa mzazi wako akiwa anadhoofika, ni nani anakula aibu?
wewe.
Ni wewe. Gen Z, hicho ndio kitu hawataki kujua. Hata Gen Z utakufa hapa tu. Kwambia Buda, wewe na maisha yako, wewe masa, wewe. Wewe na maisha yako, wewe mkoro ulinilea, sasa wewe jipange. Hawajui mzazi.
Hawana huruma.
Angalia wazazi wenye wanalia sasa hivi juu ya kisasi hiki. Na nimwambia kisasi kikija kinafaa kiwe bora kuliko kisasi kingine. Hiki si bora. Hiki si bora. Watu wa shortcut hawakuangi bora. Hata wewe ukipenda tu shortcut, shortcut, maisha yako ni mafupi. 500 ameenda kuandamana, amekwamia huko.
Tunawaombea ma Gen Z wote Kenya kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Wabarikiwe na Mungu awasaidie. Glory to God.
Amen.
Hallelujah. Uko na hitaji bado, nataka mimi tuombe kwamba Mungu ana uwezo wa kutenda kwenye maisha yetu. Mungu ana uwezo wa kutenda. Mungu ana